Your mom aliwahi betray your dad sababu ya vitu za dunia?
Sasa babe, story ya wazazi wetu inatokea wapi hapa, babe?
Okay, the same way to me. Me, my mom hakuwahi wacha my dad juu hakuwa na Range Rover.
And I, babe, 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 nisikize, babe, babe, please.
To hell.
Babe.
Unajua, and kila mtu anasemanga tu my man, my man, my woman, my woman, lakini kuna vituko wanasemanga vituko, vituko ziko chini ya hii sky.
Niambie, we ni my man na wewe ni wangu peke yake.
Ndugu yangu, vituko ziko chini ya hii sky, usijichoche.
Aya, mi naaminia mtu wangu kaa akae faithful kwako, hiyo ni
Mi hata naambianga mtu
Yeah.
mambo yako.
jiaminie tu peke yako. Usiamini. Kwanza hata vile mmeniambia hii story ya loyalty test, acha niwaambie kitu.
Ah, me trust my wife. Mm.
Kuna oh, si nimewambia ati tunaenda Johannesburg on 4th of December.
Yeah.
Kwa our sponsors walituambia hivi, you may be the lucky people, vile naona mnajichocha kidogo hivi.
Mm.
Mmeniambia nitafutie that good couple wawin mbuzi full, mbuzi full, na kama unaongezeka mzinga kama wine inaongezwa hapo, ndio pesa ya weekend.
Ah.
Ndio maana tunaitwa, unajua tuwezi itwa Comrades Flavor na tuleti flavor, and this is the only flavor in the sea, the rest are spices.
Yeah. Yeah. Mm.
So flavor tunaleta ni mbuzi.
Mm.
Nyi mkuje na spices zenu, mrarue mbuzi, mkule yote hadi mguu ukitaka, kila kitu, mbuzi full whole. But hiyo ni couple wenye wamejiamini. Kama umejiamini mbele ya kamera ati bibi yako ni mtu mzuri, na kwa umejiamini, umejiamini,
Mm. Eh, mi na 100%. Hata tuongee and one. Si ndio mama?
101%.
wewe umejiaminia mtu wako 100%.
Eh, najiaminia. Namwaminia, he's a good man.
To try ama mtu atafaint.
Pointi ya nini? Si una kazi ya fundi.
Mko uko na handkerchief,
Mi ni fundi.
uko na handkerchief, uko na handkerchief in case machozi.
Oh. Ah, sidhani.
Hakuna machozi. Hakuna machozi.
Sidhani.
Na ukinotice wewe ndio bibi wa pili. Unaweza jichocha sana, unaweza jichocha sana na ujui,
Ningekuwa nishajua by now.
huwezi jua.
Ningekuwa nisha notice.
Labda mwanaume ni wise man.
Hapana, hakuna cha wise wisdom or anything.
Hii yenu ni for how long size?
Tumekuwa pamoja for eh
For 3 years.
Hii yenye hata mna ah.
2 years dating. One.
Oh, mnaishi pamoja kwa nyumba moja,
Yeah.
ndo tumemove in last year.
Yeah, she's my wife.
wife na hajalipa mahari, wife na mbona hajalipa mahari? Amelipa.
Signs, signs and
Ndugu yangu, utachukuliwa bibi kama hujalipa mahari,
manifestation for greatness uko mbele.
Unajua vile economy iko.
lakini pia uko right. Unaona, mi husemanga kabla ulipe mahari, pitia kwangu nikufanyia upasuaji, nikuangalilie usi.
Yeah.
Wanaume wengine wanalipa millions, unapeleka ng'ombe, unapatiwa ng'ombe kubwa zaidi. Hata hiyo wewe si ng'ombe kwa historia.
Hapana.
Juzi unaweza peleka ng'ombe lakini upatiwe ng'ombe zaidi.
Inaweza kuwa but mi kwa huyu mke wangu sidhani. Dhani. Jinsi ninavyomjua.
Are you willing to risk?
Oh, why not?
Risk upasuaji. Mimi na risk mbuzi, we risk tu si
We are.
Ah,
songe tu hapa dakika moja. Mtoto akililia wembe
but natumai utachukua muda wetu mwingi.
hapa, ni hata ningeshamaliza. Mtoto akililia wembe mpe panga.
Mama, unaonaje?
Hai, hakuna shida.
Ni sawa.
Mconsult, usijipate unajiaibisha.
She's my wife.
Haya, najua Kanairo,
Mm.
Kanairo, mambo ya Kanairo ni mingi. Mimi hata siwezi brag ati someone is my wife.
Uja find the one.
Utafanyiwa ile kitu, hakuna the one. The one ni you and you alone. Hebu tusimame hapa tu.
Unajua bro, mjini wazuri ni wengi, lakini ule mwenye kutunza heshima ni wachache, na mi nilishampata.
Unajua hata mwenye alitoa hiyo ngoma alifanyiwa ile kitu kwa shade hapa. Nisiwachome tu. Unaona hata mwenye alitoa hiyo ngoma mjini wa nini nini.
Eh,
Si I think ni Harmonize ama nani. Hiyo line umesema iko kwa ngoma fulani ya Tanzania, ni Harmonize.
mm. But mi ni mtoto uswahilini,
Na si na unaona alifanyiwa ni
siamini kaa naweza fanyiwa hivyo.
Okay. Mimi nimependa hiyo confidence, ni vizuri unapendwa, ni vizuri hivyo. Kwanza ni advice hiyo. Sawa. Acha nisonge hivi basi. Huu advice watu, advice vijana wadogo wadogo wenye wanaingia kwa marriage. Kabla tuanze hapa.
Vijana wadogo wenye wanaingia kwenye ndoa, nataka niwaambie hivi, hauwezi patiwa kitu perfect. Wewe ndio una modify nini unataka. So your partner of course hawezi kuwa an angel. Kuna vitu atakuwa na kosea, but ni ile pia asipitilize. Unajua haifai, cause binadamu tumeumbiwa madhaifu na akakuwa anafanya zaidi na zaidi. Unajua pia mimi ni binadamu, nitachoka. Yeah.
Piga. Ni advice wasichana wadogo wenye wanataka kuingia, wanawaona wanasema you look good together, wanadhani ni mchezo ku look good together, pia ni safari.
Yes. Kwa wenye they want to enter into marriage, or yeah, I advise them wakuwe too like truthful to their partners and wakuwe people who are understanding to their partners because as my man said here, no one is perfect.
Napenda hiyo term, my man, my man.
Yeah.
They are familiar terms.
Yeah, he's my man. He's my man. Yeah. He is my man. And as my man said here, no one is perfect and we all have mistakes that we make. So yeah. Mm.
If your man one day happens to ever cheat, will you forgive him?
Not really, because if something happens once, it is bound to happen again. No, you can't promise greatness every time.
Mama.
You can't promise forgiveness every time. You can't promise something and then you have not even achieved it before.
Tunataka kuwasimu. Tunataka kuwasimu. Unajua hii cheating si pia kupenda kwa mtu.
Mm-hmm.
Maybe alienda hivi akabugia kamvinyo pahali. Mvinyo kidogo akaona msichana mnafanana. Ni pombe ilifanya.
I like sasa ikifika hapo kwa oh, kubugia mvinyo or whatever, we go to parties together, so I don't think
Adhani ni kama wewe. Siku na tu siku atakuacha ama aende boys club ama mimi nimdanganya ati stroll hivi na mambo yaende vibaya.
sidhani I can forgive. Yeah, because so far so good. He's been nice to me, he's been loyal to me. I can't complain.
Oh. And how do you know he's been loyal?
I have his password, I have his details, I have his
Hiyo ndio red flag. Ukiona mwanaume anakupatia hizo vitu unaona ni red flag. Sasa feature zenye anaweza ficha.
Si red flag kwa sababu it shows a lot of trust.
Wow.
Yeah, it shows a lot of trust towards me. Mm.
Mkuu, wewe unaweza forgive mama akicheat?
Naam. Ni sawa na kusema maji na mafuta taa zishikane. Ni vigumu sana.
Enyi watu hamko forgiving kama Mungu.
Maji
Uko mmesema hamko.
Forgiveness is rather but a concept of the past. Sahi, forgiveness comes when it is just mistakes that are explainable. Kuna vitu zenye you just have to not overlook. Eh,
na kuna vitu kwa maisha huwezi ukashare. Hizi zingine tunaweza share, but kuna vitu kwa maisha hatuwezi share.
Cha kwanza nianze na simu yako ndio nione kama mnashare hizi vitu. Uko na handkerchief?
namwaminia, I believe in him.
Uko na phone hapa?
Yeah.
Finya password tuanze na. Uko na handkerchief?
Mbona unamdoubt?
Haya. Haya. Mapenzi ni tamu lakini saa zile inaisha ni uchungu. Saa hii saa zile watu wanalialia. Mbona unafanana na mtu najua? Kuna mtu nilisoma naye pahali. Unafanana na yeye exactly.
Watu fanana. Si ni dunia ya Mungu. Watu fanana.
Kuna vile, hebu uliza babako ka. Uliza tu.
Acha ningoje sasa mambo ifanye mambo ya.
Yeah.
Acha ningoje sasa machozi. Machozi, unajua nikipata message mbaya hapa nafurahia. Juu manake mi hiyo ndo furaha yangu. Furaha yangu ni msipopendana ndio nipate kazi, nipate mboga.
Au tutakii mema. Hmm.
Mama, unani doubt?
Yes. As are you babe?
Unaona hata
How?
daktari afurahii kama watu hawakui wagonjwa.
Mm.
Yeye pia kuna familia analisha.
Okay.
Si ni kweli? Si yule mtu ako kwa mochari afurahii kama mkufu.
Kweli kila mtu ako na poison yake.
Sasa eka password sasa uone mama, uone vituko. Napenda vitu nimeaminia mama ishike hiyo kwe microphone lady. Tunatafuta words kama phone, no results found. Tunatafuta come, you come inside, no results found. Tunatafuta the word. Labda kuna msichana alikuambia beba mwet, no results found. Nitafuta BNB. Ai bro, unataka kuniambia hata BNB ulali bana?
Mm-mm.
Eh?
She knows.
Anakujanga home kila siku.
Rudi tu na nyuma hivi microphone nini kamera ikushike vizuri.
Ah.
Haya, natafuta the word.
Tafuta mtu alimuita babe mahali.
Ah, ah, hizo ni rahisi rahisi, hizo ni za huko.
Oh.
Mimi natafuta zile mbaya mbaya kama squat. Ile yenye ukiona hata wewe unalia. Bebe yule. Bebe atasema ni jokes tu. Squat hakuna. Natafuta abortion. Piano results found. Pregnant. Kuna hata msichana amekuwa accused. Mko na mtoto?
Eh, tuna mtoto mmoja.
Mm. Yeah.
At least umejitesa sasa, unajua uko fata.
Na
Ongeza mwingine.
nilipiga bao.
Ongeza mwingine.
Mm.
Aja aongeze, si ndio? Nataka watoto wangapi?
Ah, for now acha tutulie hapo kiasi.
Wewe kwani ulikuwa peke yako?
Hapana, si kwa peke yangu.
Eh, sasa unataka huyo mtoto aboeke.
Eh. But sasa hiyo ni kitambo. Acha sahii we go with the flow.
Wewe unataka mtoto aboeke. Unajua saizi anafaa.
But mama, wawili tu.
Tutajaribu.
Msijaribu. Bro, fanya kazi usijaribu.
Ah, msilale usiku.
Unataka kulala usiku. Hmm? Huko ndani. Hmm. Ni word gani imebaki? Uber, hizo ni Uber program. Zenye si mbaya.
Search nimefika.
Poa, imefika. Hivyo ndo alikuwa anakuambia hakuna. Hata ni kama chat na hiyo Kiswahili anapenda. Anachatingi na Kizungu. Mm. Mm.
You see?
Niambie ingine.
Mm. Beautiful. Labda kuna mahali umeita mtu mrembo na si mimi babe.
Mwambie angalia hata romantic. Mwambie angalia.
Lakini you know the good thing is I trust you, so
Yeah. Why should I doubt myself?
Kwa romantic nikitafuta hata roho napata tu romance chapter this. Acha hata nitafute roho dulia hapo naona tu ma withdraw na roho.
ni si utapea hiyo mbuzi ni kama.
Ama simu ni mpya bwana. Simu labda alibai jana.
Hapana.
Ai,
Yeah.
simu si mpya. Sijafurahia ndugu yangu. Umeniharibia kazi bana. Hebu nichiti nipate kazi. Mamia hebu yako.
Ah,
Tuseme kama wewe ama uko, kuna jambo unataka kuwhisper. Okay, password. Kuna jambo.
Hapana, hakuna jambo.
Naona kuna kamishemishe.
Ah, sijashtuka.
Nataka kuona. Sasa acha mpasuaji afanye mambo tuone kama ni kuku itapelekwa kuwe na mapani. Kuna mtu tumie simu yako?
Ah, hapana, natumia peke yangu. Ah.
Kuna messages mingi mingi, chana take time. Kwani mimi ni socialite?
Influencer kidogo hapa pale.
Mm.
Mm.
Ku. Si unasikia ukioa bibi mrembo ni kama kupanda miwa katikati ya shule.
Mi najua niko peke yangu, najiaminia.
Hawa wanaweza kukudanganya, you are the best, you are the only one.
Hapana, sidhani. Babe, you trust me, right?
Yeah, si nyumba najua ni yangu peke yangu.
Mm. Si ya mtu mwingine.
Naona mkiangukia mbuzi
Ni kama utatupea hiyo mbuzi ya sherehe na wine.
Mm.
Tufurahie kidogo.
kawai
Yeah,
mnakunywa jinsi watoto wa Mungu
Kidogo tu.
kidogo tu. On occasion, occasionally.
Kidogo tu.
Eh.
watu na block, bora una block wa.
Sina block watu wakijaribu ku come in between us. Mm.
Hebu tuambie inamaanisha nini? Hata sitaki niende kando.
Nini hiyo?
Unaitwa Rachel.
Yeah, Rachel.
Unakumbuka message kama hii ulituma Oktoba? Ati nataka niongee na wewe, ati hey Rachel, nataka niongee na wewe kama msichana yangu mdogo. Najua unalala na mzee wangu na mimi sio mtu mzuri. Tuheshimiane na nisikupate kwenye hiyo pala tena. I will not warn you again. You Gen Zs mko na kierere sana na mnapenda shortcuts. Kamwambia madam, ni bwana yako achunge zidi. Mimi haunitishi. Kasema sawa, ukamblock. Hebu mkubwa.
Ebu, let me
Yote ni ya kwanza tu. Sijaendelea.
babe.
Ah, babe, hii ni message ilitumwa na unaona nilimblock, ilikuwa wrong number.
Eh. Check.
Alituma and nikamjibu ndo aache.
Wrong number inakujua jina.
Ah ah. Mi ni macho yangu ndo yanaona vibaya ama
Ilikuwa wrong number, babe. Unajua siku hizi kuna kuanga na Truecaller, definitely najua jina ya mtu, so
but huu ni bibi ya boss pale kwa beauty parlor penye wewe unafanya kazi. Really baby?
Eh, anajua anafanya kazi kwa hiyo beauty parlor. Anajua anafanya kazi kwa hiyo beauty parlor na haikuwa intentional that all this happen. Mm.
Babe, nikuulize tu. Ebu we ni koza, unajua majibu yako sio reasonable mama.
Babe, naweza explain. So time yenye ulinitafutia hiyo job ya kufanya kazi hapo kwa hiyo beauty parlor huko Tao,
Yeah.
huyo boss wangu, ndo alikuwa anataka mambo na mimi, but ndo nikamwambia asijishughulishe na mimi, so I guess to Bibi yake found out about him texting me because I was really playing it hard, like sikuwa nataka anything to do with him because I have you definitely, na ni wewe napenda, babe, hakuna mtu mwingine mwenye napenda. So ilibidi tu ni wachane na yeye, ndo I think bibi yake akafind out, alafu akanitumia hiyo text sasa.
So seriously babe, yani mi si ulikuwangu unakaa kwa nyumba mi nikienda kutafuta.
Yeah, and I'm really grateful for that. I'm really grateful for that, that ulikuwa unajituma, una ensure that umetuprovidea. I'm really grateful for that, babe, and this is the reasons why I love you. But
So mi nikiamua usikae kwa nyumba, nilikuwa nimeshindwa kuprovide?
hapana.
Si nilikuwa nimeamua kushinda ushindange kwa nyumba, at least you will have something yenye utakuwa unafanya.
Yeah.
So yenye seriously babe, si
Babe, babe, nimekuexplainia na nimekwambia hakuna kitu ilifanyika between us.
una yani
Haikukuwa that much. Babe, hata nimefanya kazi hapa kwa hii beauty parlor for 2 months peke yake, hakuna anything reasonable inaweza kuwa imehappen in between.
so mama, venye mi nakuangalianga tu hivi, yani unakaa mwanamke mwenye uko na heshima zako babe.
Sasa babe, heshima imetokea wapi tena? Heshima imetokea wapi na tunaongelelea such things, babe? Babe, hata you know I'm a very respectable woman and you know that I am always there whenever you need me and here for you, and I will always be there for you. Like babe, hata hizi vitu zenye unaona hapa haziendani with anything nimekuwa babe, sijakuwa nikideal with such people, babe.
Mi nimekurespect to a point. Kuna siku nimewahi kuita jina? Oh, najua mbona uwaga nakuita babe.
Hapana. Hakuna.
Cause ulikuja ukapatia maisha yangu amani. So hii ndo ile amani ulikuwa unakuja kunipatia.
But I am also comfortable with you. Hata wewe unanipatia the peace that I need. So I don't find any reason for cheating around.
Cause kama huu ni bibi yake, what if message zenye yeye amekuwa akituma? Cause kama imefikia to a point mzee mwenye nyumba ameona messages, bibi ya mzee mwenye nyumba ameshaona, si it means umevuruga nyumba yake.
But babe, hizi ni vitu zenye tu zilikuwa sorted out, na hata I stopped talking to that boss of mine. Ndo maana hata niliacha kazi kufanya kazi hapo, babe. I just stopped working there because of all this. Babe, babe, so nisikize babe, sikiza babe, sikiza na kuongelesha babe, babe, listen to me. Listen, aki, babe, babe.
Unanishikia nini?
Babe, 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 why are you even saying babe, sikiliza aki nataka tuongee tusikilizane, babe.
We simama hapo tuongee kama umesimama hapo. What are we talking? Seriously mama, what are we talking? So it means chenye unanipatiaga umekwaga ukishare no jamaa, si ndio?
Hapana babe, imagine it has only been you, and if anything sinister has happened ama kitu wrong it may happen only once, babe, and I am really sorry for that.
Cause kama imefika to a point bibi yake ameona your messages, it means hata si yeye ndo huwa anakumiss, ni wewe ndo huwa unammiss. Cause wewe ndo umekuwa ukienda kuleta shida. Bro, sijui kama ni ndo message peke yake ama kuna ingine.
Babe, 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 nisikize babe, hakuna other messages, babe. And ni issue nili sort out vile niliacha kufanya kazi hapo, babe. Babe, so, babe, nisikize please.
Sikiza, hakuna kitu tunaongea mama.
Please, please babe, please babe, tuonge tu tumalize babe, please, please.
We nikuulize. Nikuulize, wacha nikuulize tu kitu moja. Wewe unakula,
Yeah.
wewe unavaa. Nyumba tunayoishi imewahi fungwa mlango?
Yeah.
Kuna siku imewahi fungwa mlango?
Hapana babe, haijawahi pungua.
Na si huwa na sacrifice sababu yako na ule mtoto nimezaa na wewe. Babe, kwa simu yangu hakuna wanawake? Si wako tena wengi sana, tena wamekushinda kwa uzuri. Mbona niliamua kustick naye afu wewe unani disappoint hivi?
Si babe, kwa sababu unanipenda mimi na hakuna mtu mwingine unapenda, and I appreciate you for that. I really appreciate the fact that unanipenda, lakini we can talk about this tukienda kwa nyumba, babe. Si lazima tujianike hapa tufanye vitu zetu waziwazi hivi, babe.
No, hakuna mambo na kuanikana mama. It means mi sina tamaa, si ndio?
Babe, babe, babe.
Mi sina tamaa za kimwili, si ndio? Huwa najinyima sababu yako, afu wewe unaenda unachezewa mwili wako na your boss. Kwanza nimekuanga nikipata rumors. Sikuwa nataka nianike cause nilikuwa nalinda penzi letu.
Babe, sasa hizo rumors zenye unasikia huko nje, these are things that you're going to hear over me. You're going to hear people talking over me. Utaki kusikiza kenye mi nakwambia babe, unataka tu kusikiza kenye watu wanakwambia.
Ni nini kwa maisha yangu nimekosa? Tukienda introduction kwenyu, si nilihire Range Rover tukaenda nao kwenyu.
Yeah, I remember.
So wewe ulikufia Range Rover ya boss wako, si ndio?
Hapana babe, sikukufia Range Rover. Na sasa story ya Range Rover hata babe imetoka wapi story ya Range Rover?
It means yeah, umekuanga kuja kudropiwa na Range Rover then unapikiwa.
Sasa babe, hiyo ulisikia wapi ati nimekuwa nikidropiwa na Range Rover? It was only one time when sikuwa na fare kurudi home na nikaletwa hapa home na my boss alikuwa amekuja kunidrop alafu aende kwake kwa sababu it was leading to the same way to his home, babe.
So angeenda kuchukua mke wake, si ndio? So wewe ndio ulikuwa co-wife, inafaa uchukuliwe job, udropiwe home, si ndio?
Hapana babe, ilikuwa tu something that happened in a moment. Ilikuwa tu where are you headed, naenda home ndo ni drop hivi, we are living on the same road.
Yaani mimi huwa nakung'arisha tu hivi vizuri uende uringe utingishie bosi yako, si ndio? Kule kazini. Akipita tu akiona ukikatwalk kazini, ukipita kwa hiyo beauty parlor, anaona tu ile kazi ya matunda yangu, matunda yangu ndo bosi wako anasherekea, si ndio?
Lakini babe, usiseme hivyo, you can't be talking like that. Please, aki usiongee hivyo babe. Babe, nakupenda.
Ah, hapa hakuna love.
I Sikiza babe, babe nakupenda, siwezi taka babe.
Hakuna love. Hii hakuna love.
Babe, so nisikize basi. You don't even want to hear my side of explaining.
Oh, nimekupatia, ji explain.
Ndio hiyo najiexplain, nasema ilikuwa tu something that happened in a moment na hata nika cut things off, ndo hata nikakwambia nimewachana na job and now you're the only one working, babe. Siwezi taka kukulose.
Do you think I feel safe at wewe unakaa na another man, mna spend time pamoja, alafu mi niko tu safe, hakuna kitu ilikuwa ina happen, si ndio? Yani babe, unaona mi nakaa mjinga, si ndio?
Hapana, I didn't say that.
Wakati wowote nilikuwa nakuona uko na maujinga, si nilikuwa najitahidi nikustiri cause nilikuwa najua unanipatia amani.
Yeah.
Kuna siku nimewahi kupiga kwa mkono cause mi sikufunzwa hivyo, nilifunzwa mwanamke anahitaji kutunzwa.
Hapana. Lakini babe, hizi ni issues that we can talk about. Hata mbona tu boss, si unaweza tu tuache tu tuongee for a while cause but please babe, babe sikiliza, babe, babe sikiza, babe
Unasema ongeni, sina shida.
Ah, ah, mama, hakuna kitu tu.
sikiza, babe sikiza, babe, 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 usifanye nikubeg hapa in front of people. We are in a crowd, babe, hapa kuna watu.
We unadhani mi nafilaje? We mi na sacrifice sababu yako, lakini wewe huoni.
Babe, hata you oh, can we please talk about this? Can we communicate and come to like
How? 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 We time yenye bosi yako alikuwa anakukunja kwa nyumba yake, mi nilikuwa mi sijui ni wapi mlikuwa mna meet.
babe, but I stopped and I called it off.
Nikuulize tu, nikuulize babe, hiyo nyumba kuna kitu inakosaga?
Hapana.
Tamaa za nini? Si unaona tamaa zako ndo zinakuponza. Mi kwani mimi huko barabarani waga natembea sionage wanawake wazuri,
You see them.
na tena wamekuzidi kwa uzuri. Kwani mi ninapojifanya blind ndo nisikuvunjie heshima, mi nakuwa mjinga, si ndio?
Hapana.
Say seriously tu mama, na venye nimeaminisha watu wa kwetu, nilipata mtu mwenye atataka naye forever.
Please, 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 babe, please. Please, babe, please let us talk. We have a family, babe. We have a family and we have to take care of our family, babe.
Ungejua tuko na familia, ungeenda kujichanganya. Wewe unajichanganya sababu ya vitu za dunia.
Lakini babe, ilikuwa a one time thing. I swear it will not happen again. Haitafanyika tena. Please listen to me. Nisikize, haitafanyika tena, babe, na you have to understand me. You have to understand on my end. It was one weak moment, babe. Haitafanyika tena.
Why, let me tell you one thing. Si kikwetu huwezi gongewa na ukasamehea. Hiyo sahau.
Cause mi ni mtoto uswahilini na watoto uswahilini hatujui kushare. Kuna vitu zingine tunaweza share lakini sio hiyo mama. Yaani mi nikitembea watu wananiangalia wakinidharau vile nashindwa kutunza mke wangu, kumbe wewe ndio unaenda kujichanganya na your boss.
Lakini babe, you're not sharing anymore, like not even see, babe, hii mambo iliisha na hata nime block my boss, nimewachana na kazi.
Kwanza umenikumbusha kitu. Nilikuuliza, unakumbuka nikikuuliza nini ilifanya ukawacha kazi? Ukaniambia ati oh, wanakuonea. Oh, kwani we peke yako ndo unafanya kwa beauty parlor?
Hapana.
Si mko wasichana kadhaa hapo? Na venye nilikuuliza nini ilifanya wache kazi, ulisema ati oh, bosi yangu ananionea, oh, mke wake ananisingizia. Kumbe hizi ndo ilikuwa anakusingizia, si ndio?
But I was uncomfortable staying there, ndo maana nikawacha kazi for the betterment of us, ndio tukue sawa babe. Unaona vitu kama hizi ndo zisitukosanishe babe.
Right, alijua ameshaona kila kitu kwa mwili yako, hakuna kitu ingine unaweza ficha.
Babe, hata hiyo time ningekosa kufanya hivyo ningefutwa job babe.
You are just ulikuwa ashamed of yourself. Amesha kutumia alafu akakutupa.
I was not ashamed of myself. It was one weak moment, babe. It was one point of weakness.
Me I tried my best, I tried my best nikufichia aibu, lakini ukuona. We nikuulize mara ngapi nimeavoid kwenda kuweka vikao kwenyu. Tukikosanaga siwaga tunakaa chini tunasolve na waona.
Yeah.
Kuna siku nimeweka tatu si solve.
Hapana.
Cause I saw bright future in you. Nilijua wewe ndio utafanya anga yangu ing'are.
Babe, and I can still do that. Na bado naweza fanya hivyo, babe. We can just talk as grown-ups na tuelewane hii vitu. It's just some things that came in between.
Kubwa, but at least hata ako honest.
Yeah.
At least ako honest.
Hakuna honest gani bro? Range Rover ilinunua dignity yake. Alinunuliwa na Range Rover. If it's a Range Rover, muulize. Siku ya introduction nikienda kwao nilihaya. Babe, silikuwa Range Rover limousine? Na si nilitoa juu na kupenda.
Yeah.
Nilikuwa nataka nikufichia aibu at least watu waone heshima kwenyu. But hii ndio unaweza nilipa nayo.
Babe, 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 it's not like that. Aki, please let us talk about this. Aki, we are parents now, and I wouldn't want to anything to come in between us.
Endeni tu mtulie muongee at least.
Babe, sunisikize. Baby, please listen to me.
Nikuulize tu we mama, nikuulize, acha nikuulize tu swali moja. Your mama aliwahi betray your dad sababu ya vitu za dunia?
Sasa babe, story ya wazazi wetu inatokea wapi hapa babe?
Okay, the same way to me. Me, my mama hakuwahi wacha my dad juu hakuwa na Range Rover.
And I, babe, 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 nisikize, babe, babe, please.
To hell.
Babe, babe, we can talk
Jamaa is very hard. Yaani
about this. Babe, sunisikize na tuone.
Hakuna kitu tunaongea, wewe niache, niache tu. Mimi kwanza shika simu yako. Mimi hakuna kitu unanisaidia nayo. To hell.
Oi.